Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV, katika mada ya leo tunakwenda kuangalia tiba au dawa ya maradhi ya moyo kupanuka. Kama wewe unashambuliwa na maradhi ya moyo kupanuka, basi nisikilize kwa makini na uweze kujua jinsi ya kuweza kulitatua tatizo hilo. Ili kutatua tatizo hilo, tutahitaji tupate dawa takribani aina tatu, na dawa ya kwanza tutakiwa tupate wanaita moyo wa ardhi au wanaita sega la mchwa, ambao kama jinsi unavyoliona hilo linapatikana katika hali lina mara nyingi ni katika kichuguu na hilo linakuwa mara nyingi linatokana na mchwa. Sasa utachukua sega hilo utalisaga, na baada ya kulisaga utapata unga, lakini vile vile utatafuta dawa nyingine pia tunatakiwa tupate, dawa inafahamika kama mdaula, na huo unauona hapo ndio mdaula, na unapatikana katika maduka ya dawa za asili. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ukienda katika maduka ya dawa za asili, ukiulizia ninahitaji mdaula, utaweza kupatiwa. Unatafuta tena dawa nyingine ambayo ni unga wa mti wa mdimu poli. Sasa na wenyewe vile vile unga huo unaupata katika maduka ya dawa za asili. Hapa sijakuoneshea huo mdimu poli, sijaonesha unga wa mdimu poli, lakini mdimu poli ni kama jinsi ambavyo unavyoona, huo ni mti wa mdimu poli. Sasa ukishapata hizo dawa tatu utazichanganya kwa uwiano sawa. Kwa mfano wewe utahitaji kuchanganya kijiko kimoja kimoja. Kwa hiyo utachukua kijiko kimoja cha unga wa sega la mchwa, lakini pia utachukua kijiko kimoja cha unga wa mzizi wa mdimu. Utachanganya pamoja, na baada ya hapo utatumia kama ifuatavyo. Utachanganya katika asali na utakuwa unaramba mara kwa mara kadri uwezavyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kupona kabisa kabisa maradhi ya kutanuka kwa moyo, na moyo unarudi katika saizi yake ya awali. Lakini kwa wale ambao wanaweza wakakosa asali, basi anaweza akaandaa maji moto, kachemsha maji vizuri. Baada ya kuchemsha maji vizuri, utakuwa unachukua kijiko kidogo unatia katika glasi moja au kikombe kimoja cha maji moto, unakunywa mara mbili kwa siku, na utafanya hivyo mpaka pale hali yako itakapokuwa imekaa vizuri. Lakini unashauriwa zaidi utumie asali kuliko kutumia maji moto, kwa sababu asali pia ni miongoni mwa tiba nzuri sana za maradhi mengi katika mwili. Kwa hiyo kwa uchache, mtazamaji wangu, wewe ambaye unasumbuliwa na kutanuka kwa moyo, maradhi ya kutanuka kwa moyo, basi hebu jaribu kutumia dawa hiyo uone ni namna gani ambavyo inaweza ikakusaidia. Kama bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa pamoja katika mada zetu na mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatoa hapa ili kuelimishana na kujua kwa kina matibabu asilia pamoja na kuhakikisha tunaziboresha afya zetu zinakuwa ni nzuri kabisa.